Lakini msisahau Bwana yuaja. Nimekutembelea leo ili nikupashe, nikueleze kuhusu meno ndani ya mdomo. Meno ni kitu kizuri kama yanaoshwa, nasema yasiposuguliwa domo litanuka. Piga mswaki bwana. Hebu fikiri mwenyewe, umekula vitu vingi jana, dagaa na maharage vyote ulichanganya pamoja, kisamvu ndani ya wali ulikula kama unahama, na bado chipsi, mayai na parachichi ulibugia, na sangara uliswaga tena kwa ugali wa muhogo. Hayo meno yako vipi? Domo lina hali gani? Sema. Mpendwa, geuza mdomo huko. Usiposugua meno lazima domo litanuka. Unawakera wengi bila wewe kujijua. Kati ya watu wengi kucheka cheka huachi, watu wanaziba pua zao, harufu mbaya. Unahitaji kuoshwa na damu ya Yesu. Mswaki ni bei ya nyanya, Colgate bei che. Sugua meno yasinuke, usikwaze raia. Kuwa kibogoyo sio kazi, usipotunza meno. Kinga vijidudu hatari, isiozeshe meno. Meno yakishaoza ndugu, utageuka kero. Nakwambia domo likinuka, hata busu haifai. Your wife is in trouble. Kama ulivyo mdomo usipooshwa unanuka, kadhalika moyo wako unahitaji kuokoka. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Dhambi ni hatari sana, usipotubu utanuka. Leo hii dhambi zako zimeshakupeleka pabaya. Kuna kabaka katoto tena kale ka miaka 2, ubaba unaolewa huko kama sio kurogwa. Ni nini? Ni kurogwa. Unazini na mume unaye, yote hayo ni sababu haujaokoka. Umekuwa buzi na mke unaye, yote hayo ni sababu hauna wokovu. Unalewa na msalaba unao, yote hayo ni kwa kuwa haujaokoka. Una uchawi na dini unayo, yote hayo ni kwa vile hujampata Yesu. Unavuta bangi, wewe ni kahaba, yote hayo ni sababu hauna wokovu. Mpendwa, njoo kwa Yesu. Kama nywele zako mpaka losheni na wanja na vipuli, usiposugua meno tutakukimbia tu. Kitambi kinene, kipesa CRDB Bank, bila